PEAPED Sauti ya Wanyonge ni mpango ambao unahusika na kubadilishana fikra, pia kutoa msaada kwa watu ambao wameshakata tamaa, wasiojiweza, wajane, wayatima, wale ambao wanakosa wapi watatolea sauti zao. Na lengo na mazumuni ya mpango huu ni kutaka tu kufikisha sauti za hawa wanyonge wasiojiweza kwako wewe ambaye unaangalia video hii, ambaye pia tunaamini kwamba una moyo mwema, moyo wa kusaidia. Dola yako moja inaweza kumpa faraja mjane huyu, mgonjwa huyu, ambaye unaweza kumsaidia kupitia dola yako moja ya sukari, majani chai, japo uji wa kumpa faraja kwa siku moja, kwa sababu hawa wanaishi bila kuwa na matumaini, wanaishi muda wote kwa kukata tamaa. Ungana nasi kupitia shirika letu la AC Company chini ya udhamini ya uongozi wa AC Company Faith in Tomorrow. Tupe dola yako moja, tupe msaada wako, tutaufikisha kwa hawa walengwa.
Asante.
Na mpenzi mtazamaji wa AC Company, katika pitapita zetu tukielekea Kavimvira kwa ajili ya kuendelesha mpango wetu wa PEAPED Sauti ya Wanyonge, tumekutanana na mnyonge huyu hapa barabarani akiomba msaada.
Mashimira wani
Tukaona si vyema kupita bila hata kuongea naye kidogo na kuweza kumwachia naye ile sukari kidogo kwa kuonesha kumsapoti na kuweza kumsaidia kama anavyoomba msaada.
msaada baba. Baba.
Jambo mama.
Baba.
Jambo.
Jambo, jambo murawani.
Unaendelea aje?
Ni magonjwa tu murawani.
Kwa majina yako njoo nani?
Kahamba.
Kahamban. Kwa hiyo wewe unaishi kwa kuombaomba tu msaada hapa? Hauna watoto?
Hauna watoto wote banialisha. Hakuna mmoja niko nayo baba.
Kwa hiyo wewe unaishi tu kwa kuomba msaada.
Msaada tuna wewe ya kula.
Kama unavyomsikia mwanamama huyu, yeye anaishi ni kwa kuomba msaada, ni kuomba msaada kidogo kidogo ndio aweze kupata na kile kidogo cha kuweza kutia mdomoni.
Baba. Msaada tu baba.
Na sisi kama vile AC Company tukaona si vyema kupita na kuweza kumwachia msaada hii kidogo.
Wote baba. Wote murawani.
Pokea msaada hii kidogo.
Sawa baba babani.
Nakupatia sukari hiyo iweze kukusaidia kwa napata kale kachai.
Sawa, sawa baba. Sawa birawani.
Unasema neno gani ya shukurani?
Ni shukurani na shukurani bonene. Hakuna ingine itoto niko nayo baba babani. Baba.
Kama unavyomwona mwanamama huyu ameshukuru sana kwa kidogo yeye ambao tumeenda kumpatia.
Sana baba sana.
Ujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV ambao ni chaguo la wengi kutoka kwenye kitengo maalum cha AC Company Faith in Tomorrow Incorporated. Hapa ni jijini Uvira DRC na mimi ni Nicole Bora, na upande wa pili wa kamera amesimama Akanako ambaye anafanya vitu kuwa sawa na ili kwamba viweze kufikia mahali ulipo. Nikukaribishe tena katika kipindi chako, kipindi chetu kipendelevu cha PEAPED Sauti ya Wanyonge, ambacho tutaenda kusikia mengi kutoka kwa wanyonge wa hapa. Kimeandaliwa na mkurugenzi wa AC Company pamoja na timu lake nzima ili kuweza kufanya maongezi na mahojiano pamoja na wanyonge hawa ili kwamba viongozi waweze kupata na kusikiliza sauti zao huko ambapo walipo na kusikiliza ni nini ambacho wanahitaji kutoka kwa viongozi. Ila kabla ya yote tuweze kupata matangazo upande wa pili. Baada ya kupata matangazo upande wa pili, ni kujuze kuwa kwa siku ya leo tunapatikana mkartie Kavimvira ambapo tuko ku hospitali ya Centre de Soins Makimbilio. Tutakwenda kuona wagonjwa wapatikanao humu ndani na kufanya nao maongezi na ili kwamba kuweza kuachia ile kidogo ambao tumekuja nao kwa siku ya leo. Hatutaishia hapa, kuna hospitali nyingi za mkartie Kavimvira ambapo tutatembelea ili kuweza kukamilisha na kuendelesha maongezi pamoja na wahusika na waathirika Ambao wamefanya siku ya leo tuweze kuandaa mpango huu. Endelea kuwa nami katika yale ambayo tutakayoyafanya ili kwamba uweze kushuhudia ni kitu gani ambacho tutaenda kukifanya. Na mpenzi mtazamaji wa AC Company, kama nilivyokuambia hapo awali, tuko kwenye hospitali ya Centre de Soins Makimbilio. Hapa tupo ndani ya hospitali ambapo tumekutanana na wasirika ambao tulikuwa tukihitaji kufanya nao maongezi. Tuko na mwanamama huyu ambaye tutaenda kumsikia. Jambo mama.
Jambo.
Kwa majina unaitwa nani?
Masemo Benoit Eliza.
Masemo Benoit Eliza. Una watoto wangapi?
Watoto Ken.
Bado ana babao?
Ndiyo.
Na babao anafanya kazi gani?
Ni mlimaji.
Na we pia?
Mimi sina kazi, ila nashughulikia na kazi ya uchuruzi tu mdogo mdogo.
Asante sana. Ni toka muda gani unapatikana hapa hospitali?
Juma yote.
Na bado una magonjwa au umeshapona?
Nimeshapona, lakini franga za kunitosha njua sina.
Na siku ya leo umetembelewa na kamati ya AC Company ambayo imetumwa na mkurugenzi wao ili kwamba kuweza kufanya maongezi na nyinyi, kuweza kujua mambo mengi kutoka kwenyu. Na hatukuja mikono wazi, tumekuja na kidogo ambao tumetumwa kuwaletea kama vile sukari ili kwamba kuweza kuwaliwaza na kuwatia moyo, sababu anayekupa kidogo leo atakupa nyingi kesho. Unaweza kuipokea.
Asante.
Ndio. Na kisha kupata msaada unawaambia nini kamati ya AC Company pamoja na mkurugenzi wao?
Inatuambia kusudi endelee na kutusaidia kwa sababu si wa mingi tunakosa ile uwezo ya kusaidia wale watoto wakati wanagonjwa, ng'ambo ya chakula, yote hatuna hata ule uwezo.
Na kwa viongozi ambao wanaotufuata muda na nyakati za saizi na kutusikiliza, unaweza kuwaambia nini na kuhitaji nini kutoka kwao?
Nahitaji msaada.
Msaada ni nyingi, msaada gani ambao unahitaji kutoka kwao?
Msaada gani na nini nahitaji? Ya kutusaidia kuhusu juu la magonjwa, unaweza pata na ile msaada kidogo na saidia ile familia.
Kwa majina unaitwa nani?
Mwavita Mariamu.
Mavita Mariamu. Una watoto wangapi?
Munane.
Na babao bado mzima?
Kenda.
Babao, baba wa watoto bado angali mzima?
Angaliki mzima.
Na anajishughulisha na nini?
Anakuwa anatafuta aende kuroa, tafute umboga, kama nakosa narudia. Ndio kazi iko naye.
Na kuanzia muda gani ambapo umepatikana hapa hospitali?
Nilikuya depu inakuwa siku 5 hizi. Ndio.
Bado unaendelea kupata matibabu au umeshapona?
Nishapona, nakosa hela.
Na vipi kwa kukosa kwako hela inasababishwa na hali gani?
Hali ya maisha mabaya.
Na viongozi wanaotusikiliza muda na nyakati za saizi, unaweza ukawaambia nini kuhusu hali hii?
Naweza waambia wanisaidie, maisha iko mabaya sana. Ya kutoka hospitalini na kukula maisha ni hivyo hivyo. Kukula ni shida na watoto niko nao na maisha kutoka hospitalini. Mpaka hivi nakuwa na juma yote na sijatoka hospitalini.
Timu nzima la AC Company na mkurugenzi wao wameandaa siku ya leo ili kwamba kuweza kuja kuwatembelea, kuongea na nyinyi ili kwamba kuweza kufikisha sauti zenyu kwa ngazi za juu ili waweze kujua ni mahitaji gani ambayo mko nayo kwa ajili yao. Na mkurugenzi akaona tusije mikono wazi, tukuje na ile sukari ili kuweza kuwaliwaza na kuendelea kuwapa support na kuwaonesha kuwa tunaendelea kuwakumbuka siku hadi siku. Unaweza kupokea kidogo hii.
Asante.
Ni kidogo ambao tumekuja nao, tumeona sio vizuri kuja kuangalia mikono wazi. Na vipi, unaambia nini mkurugenzi ambaye ameandaa vitu hivi?
Tunaambia mkurugenzi tunashukuru ya kwanza. Atuendelee na tukumbuka mwa hii maisha tuko nayo, maisha mabaya. Aendelee kabisa, tuna maisha mabaya sana. Maisha hakuna kazi, kazi iko mbaya. Hivi sasa hospitalini tunalala hapa hata juma 2 3. Atuendelee na tukumbuka kisi maisha iko mabaya. Kuna yangine.
Bado uko nami ndani ya Hopital Medical de Soins Makimbilio, ambapo tunaendelea kufanya yale yaliyotuleta kwa siku ya leo. Tupo pia na mwanamama huyu, basi tumsikilize naye pia. Jambo mama.
Jambo sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Kashindi Godolive.
Kashindi Godelive. Una watoto wangapi?
5.
Wote wapo hai?
Hata
Wangapi wako hai?
watatu.
Watatu. Na babao mzazi bado naye yupo hai?
Nashagaenda.
Kwa hiyo wewe ni mjane.
Ndio.
Na unaishi hali gani pamoja na wao watoto bila mume?
Wapi naishi hivyo hivyo. Kwa kutafuta tafuta vidogo vidogo tu.
Na hali haiendeki hata kwa hivyo.
Na unajishughulisha na kazi gani ili kwamba kuweza kuwasukuma mbele hao watoto?
Nilikuwa juu ya kilimo.
Kilimo. Na viongozi wanaotusikia muda na nyakati za saa hizi, unaweza kuwaambia nini?
Wanisaidie, sina lolote.
Na hapa hospitali unapatikana na muda gani hapa?
Muda Jumaa moja.
Jumaa moja. Na kipi ambacho kinakufanya uendelee kukaa hapa?
Sina mwaye yoyote ya kulipa hospitali.
Yaani ni ukosefu wa pesa kulipa hospitali ndio nakufanya mpaka leo uko hapa.
Ndiyo, ndiyo.
Na kwa hali hiyo unaweza ukaambia viongozi nini?
Naweza kuambia banisaidie kwa juu nitoke humu hospitali.
Na kuhusu chakula mnakulaje?
Tunakula kwa neema. Kwa neema kama tunaipata magharibi ni hivyo hivyo tu.
Na mkurugenzi wa AC Company pamoja na timu lake nzima wameamua siku ya leo kuweza kututuma hapa ili tuje kufanya maongezi na nyinyi na kuongea na nyinyi ili kwamba tuweze kufikisha sauti zenu kwa ngazi za juu ili kwamba waweze kujua ni hali gani ambayo mnayoipitia. Na akatutuma hapa, hatukuja mikono wazi, ametupatia ile sukari kidogo kuweza kuonesha kuwa tuko na nyinyi, bado tunaendelea kuwakumbuka na bado zaidi na zaidi tunaweza kuendelea na kuwakumbuka. Ni sukari hiyo naweza kuipokea.
Asante sana.
Na baada ya kupokea sukari hiyo kutoka kwa mkurugenzi wa AC Company, unaweza kumwambia nini?
Naweza kumwambia anisaidie tu, anisaidie, maisha hakuna.
Ndio neno la shukrani ambao unaambia mkurugenzi.
Tunashukuru sana sana. Mungu ambariki.
Mtazamaji wa AC Company TV, baada ya kutoka ku Centre de Soins Makimbilio, bado tunaendelea na kuwasaka waathirika. Basi tumekutana na mwathirika huyu ambaye tunamuona mbele yetu, ni mlemavu, hali yake ni kama na hii, yeye amepooza mwili yote, ila tutapata mengi na tutasikia mengi kutoka kwa dadake huyu. Ataenda kutujuza na kutuonesha ni namna gani ambayo mwathirika huyu anaishi. Jambo dada, kwa majina unaitwa nani?
Jambo. Kwa majina anaitwa Pili Yahya.
Na kakako pia anaitwa nani?
Anaitwa Selemani Yahya.
Na unaweza kutuambia kidogo kuhusu hali yake? Je, amezaliwa na hii hali?
Akuzaliwa na hii hali, baada ya jumaa moja ndio hii hali kafika na mkumba.
Na hali hii ni kuanzia jumaa moja baada ya kuzaliwa ndo amepatikana na hali hii.
Ndiyo.
Na vipi kula, anakulaje?
Kula ni wali tu, akulaki ugali, ni wali tu manake tokea alianza kula mpaka leo hivi ni wali tu ndio anakulaka ya kutafuna tu.
Na anakula akiwa amelala tu hivyo au mnamwamsha kidogo?
Tunamwamsha, tunamkulisha sisi wenyewe
Na ni changamoto gani ambazo mnakutanana nazo kwa kumhudumia kaka?
kwa kumhudumia. Pesa tu kwanza kupata za kumzia ile vyakula ni kwa kuzitafuta sana. Kama mama yaenda shambani hajapata zile pesa. Sasa mwana anashinda njala, anakia kula magharibi, au kula leo mchana mpaka tena kesho saa 6 ndio anakia kula. Changamoto ziko tu nyingi sana.
Ndio, na kwa kumuogesha, labda kwa kufanya choo kubwa, anafanya choo namna gani?
Choo ni hapo hapo, mimi dada yake ndio nakuja namtoa, nafika namkogesha tu hapo.
Na leo hii kama unavyotuona sisi ni timu la AC Company TV ambao tumekuja kumuona muasirika huu. Hatukuja mikono wazi sababu mkurugenzi pamoja na timu yake nzima wa AC Company tumeona ni bora na ni vyema kumtembelea musirika huyu na kuweza kumwachia ile kidogo ambayo tumekuja nao ambayo ni sukari, itakuwa inamsaidia labda kupata kale kauji gisi afiki kukula ugali, kale kauji nadhani anakatumia bila tatizo.
Ndiyo.
Utaweza kupokea hiyo kidogo ambayo tumemletea.
Asante.
Ndiyo. Na baada ya kupokea hii kidogo ambayo tumemletea, unaweza ukaambia nini mkurugenzi?
Kumwambia asante, endelee tu na hiyo roho, Mungu ambariki kupitia hii ataanza akapata vingine zaidi ya hivi.
Na mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, bado tupo kwenye harakati zetu za kuwatafuta waathirika na tumejikuta tupo kwenye hospitali la Poste de Secours de la 52e Communauté Lumière de Kavimvira.
Bado ni ndani ya kata la Kavimvira ambapo tumekutanana na mwanamama huyu, tutenda naye pia kumusikia na kujua ni hali gani anayoipitia. Jambo mama.
Jambo sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Batachoka Masanga.
Batachoka Masanga. Una watoto wangapi?
Wa 9.
Na mme wako bado yupo hai?
Yupo hai.
Na watoto wa 9 wote wanasoma?
Hapana.
Ni wangapi wanasoma na ambao
Wane wanasoma, wawili hawasomi.
Ni wanawake wanaosoma au wanaume?
Bo, wanaume wawili ndio wanasoma na wanawake wawili ndio wanasoma.
Na unasumbuliwa na magonjwa gani?
Mimi zaidi pressure ndio inanisumbua na sikulaki vya chumvi.
Na una siku ngapi hapa hospitali? Hai za wiki ngapi? Hai za miezi ngapi?
Karibuni miezi 2 tunaenda hivi.
Na bado unaendelea kuumwa, unaendelea kupata matibabu au umeshapata matibabu ukajisikia kanafuu, ila unaendelea kuwa hapa kwa ajili ya kukosa pesa?
Mbo, niko hapa ajili ya kukosa pesa.
Na hali inaendelea?
Hali nasikia afadhali gisi kwa gisi wananihudumia hapa. Njoo hivi.
Na leo mkurugenzi wa AC Company pamoja na timu yake nzima imeandaa kipindi hichi, aiza mpango huu, ili kuweza kuwaona na kuweza kufikisha sauti zenu kwa ngazi za juu ili wapate kujua ni hali gani mnayoipitia kwa sasa. Ikaona isitutume mikono wazi, tuje na ile kidogo ya sukari ili kwamba kuweza kuwaliwaza na kuonesha ni namna gani ambapo tunaendelea kuwakumbuka na kuendelea kuwasapoti. Unaweza kuipokea kidogo.
Nashukuru.
Ndio. Na unawaambia nini viongozi ambao wanakusikiliza na kukufuata muda na nyakati za saizi?
Mbo, napiga kwanza shukurani kwa kutujulia shi wakosefu wenyewe hatujiwezi kutusaidia. Mbo, na Mungu awabariki waendelee na hii roho ya upendo wanayo ndani ya roho yao.
Na tunataka zaidi viongozi na wakuu ambao wanatufuata wakati na saizi uweze kuwaambia unahitaji nini kutoka kwao, unahitaji wawafanyie nini.
Mbo, mtu akitaka kuomba hautamshurutisha mtu anisaidie hiki kwa gisi yeye anajisikia huyu mtu nastahili kumsaidia hiki au sistahili kumsaidia hiki. Ndio gisi mie ndaweza tosha ombi langu.
Kwa majina unaitwa nani?
Fatuma Seba.
Fatuma Seba, unaweza ukatuambia ni nini ambacho kinajiri pamoja na mwanao?
Mtoto wangu mimi nimemzaa ni mlemavu wa sikio, sikio limoja haliko sawa kama kisi lingine liko na ni mbovu wa shingo.
Na hiyo hali inakupa changamoto gani kwa kumlea mtoto?
Kama mzazi kwangu mimi najisikia vibaya sana kuona nimezaa mtoto wa hali kama hii.
Ila kwa uvumilivu kwa ajili ya mwanao unachukuliaje hali?
Hali. Nashukuru Mungu kwanza kwa kuona angali namnipa, ningali namuona hivi.
Na leo sisi kama sisi kundi la AC Company tumetumwa na mkurugenzi wetu ili kwamba kuweza kuwaona na kuweza kuwachele kidogo ambao tumekuja nayo ambao ni sukari, sababu wanasema mkono mtupu wa ulambwi, na sisi tukaona kuwatembelea bila ile kidogo ile chai sio vizuri zaidi, na tungeomba upokee.
Nashukuru.
Ndio. Na unamwambia nini mkurugenzi wa AC Company?
Mkurugenzi kwa kweli namwambia nashukuru sana, Mungu amjalie kwa pametoka hii sukari paongezeke zaidi ya hii.
Kwa hiyo tunaweza tukawashukuru sana kwa kuwa hatukuwa tunategemea hii sukari na tumeipata. Tunashukuru sana, muendelee na hii roho ya kusaidiana, hata na mwingine msiishie hapa na mwishie ingine fasi juu ya kusaidiana, manake tunashukuru sana, Mungu awasaidie.
Asante sana. Na uko hapa na mtoto tokea muda gani?
Niko hapa na mtoto tokea siku ya posho Na mpaka hivi tuko hapa na mtoto anaugua mea ayapata hata amani kidogo mo tungaliki umu.
Na magonjwa gani ambayo yanamsumbua?
Ni malaria.
Ni malaria ndio inamsumbua.
Ndiyo.
Na kwa mkurugenzi wa AC Company ambaye amefanya hii tendo kwa siku ya leo, unaweza kumpa neno gani ya shukrani?
Naweza nikampatia apongeze sana kwa kuwa anatusaidia sana, kwa kuwa hatukuwa tunategemea hii msaada kwake. Malipo ya franga bo tumemaliza kile, lakini franga za kutoka ndo zinashindikana. Bo ingekuwa mzuri angetusaidia kwa msaada kama huu, Mungu anaweza musaidia sana.
PEAPED, sauti ya wanyonge, ni mpango ambao unahusika na kubadilishana fikra, pia kutoa msaada kwa watu ambao wameshakata tamaa, wasiojiweza, wajane, wayatima, wale ambao wanakosa wapi watatolea sauti zao. Na lengo na mazumuni ya mpango huu ni kutaka tu kufikisha sauti za hawa wanyonge wasiojiweza kwako wewe ambaye unaangalia video hii, ambaye pia tunaamini kwamba una moyo mwema, moyo wa kusaidia. Dola yako moja inaweza kumpa faraja mjane huyu, mgonjwa huyu, ambaye unaweza kumsaidia kupitia dola yako moja ya sukari, majani chai, japo uji wa kumpa faraja kwa siku moja, kwa sababu hawa wanaishi bila kuwa na matumaini, wanaishi muda wote kwa kukata tamaa. Ungana nasi kupitia shirika letu la AC Company chini ya udhamini ya uongozi wa AC Company Faith in Tomorrow. Tupe dola yako moja, tupe msaada wako, tutaufikisha kwa hawa walengwa.
Asante.